Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salam, hali gani? Salam.
Salam. Salama.
Ah, ndio. Hai, yupo. Vipi hali zenu? Salama hali. Unakuja kuunga mkono vijana?
Nimesema siwezi kuliacha hili la bwana mkubwa, lazima nije, sababu kuna mawili ambayo sikuhudhuria.
Umekuja kuchagua.
Sasa nije sikutaka kumwangusha.
Ndio. Sawa sawa.
Nimeacha DAWASA, nimeacha na halmashauri kuu, lazima pale.
Kweli, nashukuru sana. Kuna mambo mengi. Salamu alaykum.
Asante sana. Tukae. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa kaka yetu Ali Bananga, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu kabisa Mheshimiwa Sharif Dadi, mkurugenzi mkuu wa Bidad Foundation, dada yetu Fatma Kikidis, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa na balozi wa amani duniani kwa tiketi ya wanawake, Mheshimiwa Samora, diwani wetu, diwani wa Kijitonyama, Mkurugenzi Ayubu Sanga wa Idara Kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na mwasilishaji wa mada aliyetangulia kijana wetu, na vijana wenzangu mliohudhuria hapa, maana na mimi pia ni kijana. Nakumbuka usemi wa mzee mmoja anasema, ya laita shababa yaudu yauman ukhbirahu bima faala almashibi. Mzee kapigika, kuna vitu anavitamani, anaona vinapita barabarani, ya laiti ujana ungerudi, nikaushtakia nilichofanywa na too late, umekwisha babu. Uzee ushammaliza, anatamani ya laiti ujana ungerudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkurugenzi Mkuu wa Bidad Foundation, kwanza kabisa nichukue fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa kutuandalia event hii ambayo ya mabalozi vijana kwa lengo la kuwapa shahada zao baada ya kula kiapo cha kuwa mabalozi wa amani. Na kupongeza sana kwa event nzuri ambayo vijana wamehudhuria na nyinyi pia mlihudhuria, jipigeni makofi. Hili ni jambo jema sana na hasa kwa mustakabali wa nchi yetu. Vijana ndio taifa la leo na kesho pia. Taifa lolote lile hutegemea nguvu kazi ya vijana, na vijana ndio rasilimali kubwa kwa nchi yoyote ile. Vijana wasipotengenezwa na kuandaliwa vizuri, wanaweza kuwa ni bomu ambalo likatumika vibaya na likaleta madhara katika nchi au katika jamii.
Kwa nini tunazungumzia amani na hasa kwa vijana? Nyinyi mkiamua kama vijana kulinda amani ya nchi hii, amani itakuwepo. Na mkisema sasa basi, pia amani haitakuwepo, kwa sababu yote yanawezekana kwenu. Na ndio maana tunazungumza na vijana mara zote, kwa sababu ya kuelewa nafasi yao na nguvu zao na ushawishi wao na utayari wao. Amani, tukimwangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe katika jumla ya majina yake, huwa salam. Yeye anaitwa Assalam. Assalam maana yake ni amani. Unaposema assalamu alaikum, maana yake tunatakiana kwamba Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, ndio ile amani ya Bwana iwe nanyi. Yaani Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi wakati wote, kwa sababu jina lake ni amani. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa amani. Na ndio maana siku zote amani huwa inaombwa. Yaani pamoja na jitihada za viongozi au raia na wananchi, lakini bado amani inaombwa. Na ndio maana hata viongozi wa serikali mara kwa mara hututaka sisi viongozi wa dini kufanya maombi, kufanya dua na sala maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo jambo walilifanya manabii kina Ibrahim, Abraham na wengine, waliombea miji yao amani. Kwa sababu amani ni fitria, yani ni kitu cha kimaumbile. Leo hakuna mtu ambaye hapendi amani. Na sio mtu tu, hata kiumbe yoyote yule. Ni kitu cha kimaumbile. Hata ukimwona kunguru ametua pale au ndege yoyote, alafu wewe fanya kuinama tu hivi, jamaa ataruka faster. Atasema sasa huyu anataka kuharibu amani. Ametua pale juu ya mti, wewe inama hivi. Kunguru akikuona yalla, anasema huyu jamaa anataka kuharibu amani. Ni kitu ambacho ni cha kimaumbile. Kwa kiumbe yote yule anahitaji awe na amani. Sio wanadamu tu, viumbe wote tunahitajia amani. Na thamani ya amani tunaweza kuiona. Mungu ametupa mifano mingi katika nchi na miji mbalimbali. Amani inapotoweka, mabalaa yanapotokea, tazama kina mama, tazama watoto, tazama watu wanyonge wengine, walemavu na kadhalika, wanavyohangaika. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa sana. Na kuilinda amani pia ni ibada, na kuivuruga amani ni dhambi. Kuilinda amani ni ibada, na kuivuruga amani ni dhambi. Yaani amekuja mtu kwa makusudi tu anataka kuvuruga umoja wenu, kuvuruga amani yenu, huyo anatenda dhambi kubwa sana. Kwa hiyo tunaposhughulika na misingi inayotufanya tulinde amani, tunalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu anatutakia kheri, na Mwenyezi Mungu anaturehemu na kutubariki. Na ndio maana ukiangalia Jesus, Yesu Masih Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, alisema kwamba katika Waibrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maneno haya yana falsafa kubwa sana. Anawaelekeza wafuasi wake Jesus, tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Piga mstari pale kwenye neno bidii. Hakusema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Amesema tafuteni kuwa kwa bidii. Sasa ili neno bidii Lizingatie kama ni muelewa. Yaani wewe kama ni mfuasi wa Jesus, fanya kila uliwezalo ili umpe amani kila mmoja. Ndio maana kwa bidii, hata ukimwona mtu anakuchokoza hivi anakufanyia, wewe tafuta njia kwa bidii ili kumpa amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hayo ni mafundisho ya Masihi. Lakini ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akasema almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na madhara ya ulimi wake na mkono wake. Yani hapatikani mtu ambaye wewe Muislamu utamdhuru ima kwa ulimi wako au kwa mkono wako. Muislamu anatakiwa ampe amani kila mtu, ima kwa ulimi wake au kwa mkono wake. Kwa hiyo utaona kwamba Jesus alayhi salatu wasalam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam wote wanatuletea mafundisho ya amani, kwamba ni lazima tudumishe amani. Na mtu akitaka kuvuruga amani kwa namna yoyote ile, maana yake anakwenda kinyume na hawa mabwana wakubwa, na huyo kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe atamshughulikia, lakini kwa namna nyingine pia anaweza akashughulikiwa na ulimwengu, kwa sababu amani ni kitu kikubwa sana. Na mfano wa amani pia Mwenyezi Mungu amepiga mifano mingi ya watu ambao walikosa amani, madhara ambayo yaliwafika. Lakini tukiacha hilo, niwakumbushe rasilimali ya ujana. Sisi kama vijana, nyinyi vijana mtaulizwa, kwa sababu ujana ni rasilimali na ujana ni neema. Wanaotaka kujua thamani ya ujana waulizeni wazee ambao wanatamani uzee urudi. Mimi bado Bananga bado nakaribia karibia, sijamaliza kabisa. Ukifika kule kwenye 60 kule 50 kwenda mbele, ndio utajua thamani ya ujana. Hata katika ibada tu. Ulipokuwa kijana unaweza kusimama usiku ukakesha ukafanya ibada. Utafika umri unatamani usimame usiku ufanye ibada, huwezi tena. Au utaweza kwa kukaa kitako, huwezi tena kusimama. Kuna mapungufu mengi. Kwa hiyo ujana huu ni rasilimali ambayo mnatakiwa muutumie vizuri. Mnajua hata peponi hawaingii wazee. Mnajua hilo? Kule katika ufalme wa mbinguni wazee hawaingii. Maneno haya aliyasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mzee mmoja anamuombea, anamuomba Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee niende peponi. Mtume alimfanyia mizaha kidogo, akamwambia peponi hawaingii wazee. Yule mzee akalia sana. Kalia sana. Mtume akamfafanulia akamwambia, la, hawaingii wazee kwa maana watakaoingia peponi wote watakuwa na umri wa miaka 33. Umri wa Yesu alipoondoka hapa duniani kwenda mbinguni. Wote tukiingia peponi tutakuwa na age hiyo. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata ukiwa dingi kiasi gani, ukishahukumiwa umekubaliwa kwenda peponi, kule age ambayo utakayokuwa nayo ni ya umri wa miaka 33. Ndio umri ambao Jesus alipaa kutoka hapa kwenda kwa Mola wake mbinguni. Kwa hiyo mzee haingii, kwa maana tutakuwa kwenye age hiyo. Sasa kule na uzee utaenjoy vipi?
Huwezi kuenjoy. Huwezi kuenjoy. Utakuwa kijana. Lakini hata uzuri pia, akasema watu watakuwa na uzuri wa Nabii Yusuf. Yaani watu wakiingia kule peponi, wakishahukumiwa peponi, yani ule uhandsome, watu wote tutakuwa na uhandsome mmoja. Bananga, tutakuwa na sura kama Nabii Yusuf. Yusuf ndiye ambaye alisifiwa, alikuwa handsome kuliko wote. Mnasoma pale Misri, Zulekha mke wa waziri, mke wa mfalme, alipompenda Yusuf, Yusuf akasema no. Zulekha akapata tabu sana, na wanawake wa Kimisri wakapata tabu sana, mpaka yule mwanamke akafanya visa, mpaka Yusuf akaenda jela akafungwa. Kwa nini anikatae huyu? Mimi nimempenda alafu ananikataa vipi bwana? Mke wa waziri uwezo kafanya vituko, mnajua kina mama mambo yenu. Yusuf akaenda ndani. Yes.
Mambo ya mashangazi.
Mambo ya ndani. Katengeneza mazingira, huyu kanitaka mimi na nini na nini. Kisa kirefu, akafungwa Yusuf jela. Baadaye akatoka ya Mungu. Lakini alimpenda kwa sababu ya uzuri wake. Mungu alimpa uzuri wa kupita kiasi. Alikuwa handsome kuliko wa waziri, alishindwa kusubiri. Unajua maana hili swala hili la kupenda, watu wengi wanachukulia labda wanaume ndio tunawapendaga sana, lakini hata wakatupenda. Alikuja kwa mwanamume tu, hata mwanamke pia afunike macho. Wanaume wanaathirika kwa kuangalia wanawake kwa vitu kadhaa, lakini wanawake wakiangalia jamaa kajaza jaza ni mabouncer bouncer, wanapendwa pendwa sana, wanapenda kwa sababu nyingi. Mwanamke wafunike macho, kutazama tazama ili usije ukatakiwa kuona kwa kawaida, lakini kuna kuona ile sina mpaka unaingia kwenye mstimu, unataka kugongwa na gari, lazima uwe na tahadhari. Kwa hiyo watu wataingia kwa uzuri wa Nabii Yusuf, lakini pia watu wataingia kwa urefu wa Nabii Adam. Nabii Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60. Dhiraa ni ipi? Nani anaweza kuniambia? Dhiraa. Simama onyesha. Pale mpaka pale ndio dhiraa moja. Sasa piga mara 60 ndio ulikuwa urefu wa Nabii Yusuf, wa Nabii Adam, baba yetu huyo Adam. Naitwa wana wa Adamu. Jiona tunapendeza wazuri. Yaani kwa watu wa zamani sisi labda ni ugoko tu kutoka kwenye nyayo mpaka kwenye ugoko. Na ukitaka kujua tembelea makaburi yao. Mimi nimekwenda huko, nimetembelea makaburi ya manabii kadhaa. Tena hayo ya Adamu hayajulikani wapi, watu wa zamani sana hawajulikani. Lakini manabii wengine nimetembelea, linatoka hapa mpaka kwenye kamera pale. Urefu. Alafu tena nadhani mwaka jana nilitembelea India. Tena bahati nzuri iko na video ninayo. Nilitembelea makaburi India, kuna makaburi kama 9. Kuna manabii na watu wema. Urefu wake ni pale mpaka hapa. Na nimeyachukua kwenye video, hata sasa hivi ukitaka nitakuonyesha. Pale kwenye kamera mpaka hapa. Hao ni wale ambao walikuja baada ya Adam kwa karne zaidi ya 10. Kadri maisha dunia inavyokwenda, maumbile ya wanadamu yanapungua. Umri ni ule ule. Sisi leo tunajiona mahandsome, kumbe vijitu vifupi sana. Wewe hata ukiangalia mfano mtoto wa darasa la 7 la mwaka 70 au 80 au tulivyosema sisi darasa la kwanza, ukimwangalia leo kimaumbile ni sawa na mtoto wa darasa la 7 leo.
Wa kwanza. Yeye ni mtoto ambaye kamaliza leo darasa la 7 au la 5, wakati ule wa miaka 70 ndio maumbile ya mtoto wa darasa la ngapi? La kwanza. Nyinyi mmeliona hilo? Kweli si kweli? Maumbile yanapungua. Na kadri dunia inavyokwenda hivyo, wanaokuja watajiona eti wazuri kuliko sisi, kumbe watazidi kuwa vifupi zaidi, wadogo zaidi. Kwa hiyo almuhimu kwamba sisi kama vijana tuna changamoto nyingi ambazo mimi nashukuru kwamba leo mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam wanakiri kujua changamoto za vijana na wanazijua na wanazishughulikia, kwa sababu chama tawala CCM ndio chama tawala, sio? Kujua kwenu changamoto za vijana hawa na kuzishughulikia ndio lile ulilolisema lile kwamba haki ni tunda la amani, na ule wajibu ambao uliouzungumzia leo uko hapa kwa sababu umejua thamani ya vijana, ukasema uwaache, lazima ukakae nao, ukazungumze nao, ukawa nasihi. Ile ni jambo zuri sana kwamba Chama cha Mapinduzi mnakiri changamoto za vijana, mnashughulikia changamoto za vijana. Kuna mabodaboda, sijui kuna nini, kuna vijana wengi. Hili ni jambo jema sana kwamba serikali yenu inathamini mchango huo wa vijana. Sasa leo si siku ya kusema sana. Ni siku ambayo nimeelekezwa, siku ya kutoa vyeti kwa ajili ya mabalozi wetu wa amani. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, baada ya hivi vyeti pia yako mafunzo endelevu yanayohusiana na amani. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumeingia mkataba na HWPL, ni shirika la kimataifa, kufanya kazi na vijana. Wanahitajia vijana, na wao tayari lile shirika ambalo liko kule Korea, tulikwenda nchini Korea tukashiriki mikutano yao, na mimi nikaingia mkataba kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kufanya kazi na shirika hili la kimataifa linaloshughulikia amani. Wana mipango mizuri sana. Kwa hiyo tutawaunganisha na shirika hili ili vijana hawa waweze kupata mafunzo endelevu, lakini pia hata kwenda Korea kujifunza. Wenzetu kule wamepiga hatua kubwa sana, na hayo yamewatokea baada ya vita ile. Kuna vita ile walipigana Korea Kusini na Kaskazini. Madhara ambayo walioyapata hawataki kusikia kitu kinachoitwa vita. Usisikie kitu kinachoitwa vita, usisikie. Na ndio maana wanasema vita haina macho. Wa Korea hawataki kabisa kusikia hiyo. Na ndio maana mashirika haya HWPL, UPF ni mashirika makubwa, lakini yote yako nchini Korea na anafanya kazi kwa kiwango cha kimataifa kuhakikisha kwamba amani wanaihubiri duniani kote, kwa sababu madhara ya vita wameyaona. Kwa hiyo ninaamini kwamba shirika hili tutafanya nalo kazi kwa karibu, na nyinyi pia mtafanya nao kazi kwa karibu kutokana na mafunzo yao na namna wao walivyokuwa mbele kabisa katika misingi ya kuimarisha amani hii. Mheshimiwa Mkurugenzi, baada ya kusema haya, mimi niwatakie heri na baraka tele kama vijana wa Kitanzania ambao nchi hii inawategemea, taifa hili linawasubiria, na niwaombee sana Mungu awape afya njema, awabariki katika umri wenu, maisha yenu yawe marefu, ili muweze kuwatumikia Watanzania ambao wanaendelea kuwatarajia. Kwa Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba Mungu atawasaidia. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na sasa niko tayari kwa ajili ya utoaji wa vyeti. Asanteni sana. Haya, asanteni bwana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.